Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa nafasi hii adhimu na mimi nipate kuchangia bajeti ya Wizara ya Ujenzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mafanikio makubwa ambayo taasisi yetu ya usimamizi wa barabara TANROADS imeyapata, zipo changamoto nyingi sana ambazo lazima tufanye mapinduzi kwenye taasisi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitazungumzia namna ambavyo taasisi hii ya TANROADS pamoja na wizara wameshindwa kwa karibia miaka 20 kuijenga barabara ya Korogwe Handeni Kilosa Mikumi, barabara B127, barabara ya kitaifa, barabara inayounganisha mkoa wa Tanga na mkoa wa Morogoro. Lakini vile vile taasisi TANROADS pamoja na wizara wameshindwa kukamilisha ujenzi wa barabara ya Handeni Kibirashi Kiteto Kondoa Singida, barabara yenye takwa la kisera ya nchi hii kuunganisha mikoa ya Tanga na Manyara. Na mimi nafikiri na naamini kwamba tatizo lipo katika muundo wa taasisi ya usimamizi wa barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali ilivyo hivi sasa, TANROADS ni wakala. Pamoja na mambo mengine inasimamiwa na sheria kama tatu. Sheria ya kwanza ni sheria ya wakala za serikali, Executive Agencies, sura 245, ambayo inaweka misingi ya ufanyaji kazi wa usimamizi wa TANROADS, lakini ina establish mamlaka za usimamizi. Inamtaja waziri, inamtaja katibu mkuu, inataja bodi ya ushauri kwa waziri, inataja mtendaji mkuu wa wakala wa barabara. Sheria hiyo ya kwanza. Sheria ya pili ni sheria ya barabara, Roads Act namba 13 ya mwaka 2007. Na yenyewe hivyo hivyo inaweka misingi ya usimamizi wa shughuli za wakala wa barabara na inataja mamlaka za usimamizi. Inataja Wizara ya Ujenzi, inataja bodi ya barabara za mikoa na inataja bodi za wakala wa barabara Tanzania, yani TANROADS Board. Na sheria ya tatu ni sheria ya ushuru wa barabara na mafuta, yani Road and Fuel Tolls Act sura 220. Yenyewe inaweka utaratibu wa namna ya kukusanya ushuru kwenye magari yanayotumia barabara za umma, lakini inaanzisha vyombo viwili, inaanzisha mfuko wa barabara na inaanzisha bodi ya mfuko wa barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi sheria zinatupa structure ambayo ni very complicated na ambayo kimsingi inaweka urasimu. Ndio maana kuna ucheleweshaji mkubwa sana wa fedha za miradi, kuna kutokuwa na vyanzo vya uhakika, vyanzo mbadala kwa ajili ya kufinance miradi, lakini kunazalishwa riba kubwa sana zinazosababishwa na ucheleweshwaji wa malipo, na kuna kucheleweshwa kwa miradi na kutekelezeka kwa miradi kwa gharama kubwa sana, na mwisho wa siku hakuna ufanisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, huu mlolongo nilioutaja wa sheria na bodi mbalimbali ambazo zimeundwa na zinaundwa na mamlaka tofauti. Zipo bodi kwenye kusimamia TANROADS ambazo zinaundwa na waziri, na zipo bodi inaundwa na Mheshimiwa Rais. Mamlaka mbili zinaunda bodi za kusimamia chombo kimoja. Hiyo ni contradiction. Ufanisi utakuwa mdogo na kutakuwa na urasimu kwenye maamuzi. Nimesimama hapa kulishauri bunge na kuiomba serikali tukafanye mapinduzi, tuibadilishe TANROADS kutoka kuwa wakala, tuibadilishe kutoka kuwa wakala na kuipa mamlaka kamili. Mamlaka kamili, authority, tuipe mamlaka kamili. Tukiipa mamlaka kamili, zipo faida. Zipo faida. Kwanza, kama nilivyosema, tutaondoa urasimu, tutaondoa ucheleweshaji wa miradi, tutaondoa ucheleweshaji wa fedha za miradi, tutawezesha TANROADS kutafuta fedha wenyewe na kusimamia fedha zote ambazo zinatokana na vyanzo vya tozo za barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, udhaifu huu wa TANROADS katika muundo ambao mimi nashauri tuibadilishe iwe mamlaka kamili umetupelekea sisi wananchi Wa mkoa wa Tanga na mkoa wa Morogoro hatujawahi kuunganishwa na barabara ya lami kama sera inavyotaka. Mkoa wa Morogoro una wakazi karibia milioni 3, Tanga milioni 2 na kitu. Unawanyimaje fursa wananchi hawa kuwaunganisha kwa barabara ya lami kwa miaka zaidi ya 20? Barabara ambayo ipo kwenye ilani ya uchaguzi 2005 2010, 2010 2015, 2015 2020, 2020 2025. Mheshimiwa Waziri, nyinyi serikali mnataka kukiambia nini Chama cha Mapinduzi? Kwamba mmeshindwa kutekeleza ilani ambayo tumewapa kuitekeleza? Mnatuambia nini? Na mimi sitaki kutaja barabara hapa. Barabara ambazo zinaunganisha wilaya na wilaya za zaidi ya kilomita 50 60, inashindikana nini barabara inayounganisha mkoa na mkoa? Barabara hii ambayo imebeba uchumi mkubwa wa nchi yetu. Na niwape taarifa tu, barabara hii zamani ilikuwa inaitwa the Sisal and Sugarcane Plantation Economic Great Road. Toka mwaka 1940 mpaka miaka ya 80 barabara imeubeba uchumi wa nchi yetu. Kwa nini barabara hii haijengwi kwa kiwango cha lami? Ni nani ananufaika na Handeni isipofunguka? Nani ananufaika na Tanga isipofunguka? Tanga tuna bandari. Nani ananufaika na bandari ya Tanga isipofunguka kwa kutojenga hizi barabara mbili? Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitashika shilingi ya waziri kwenye mshahara. Nitashika shilingi ya waziri kwenye mshahara kama safari hii hatutapata majibu kuhusu hili swala. Miaka karibia 4 toka 2021 inatengwa kwenye bajeti, haitangazwi. Inatengwa kwenye bajeti, haitangazwi. Ni kitu gani hiki? Wananchi wa Tanga, wananchi wa Morogoro wamekuwa waaminifu kwa Chama cha Mapinduzi. Siku zote tumepiga kura, ukichagua chama kwa kura nyingi na wakati mwingine tumeongoza kitaifa. Kwa nini mnatufanyia hivi? Kwa nini mnatufanyia hivi? Kwa nini mnatufanyia hivi? Mheshimiwa Mwenyekiti, nasubiri kipengele cha shilingi. Asante sana.